Mr. Speaker, mimi nataka kuchangia ile mada tu nitoa hapa. Hakuna utapeli tunafanyiwa na masenators kama wa hii Senate tuko nayo, Mr. Speaker. Mtu kama Sakaja, kizungu kubwa kubwa, Citizen asubuhi. I mean Sifuna, Citizen asubuhi. Saa 4 K24, jioni NTV. Sijui wapi. Lakini katika mambo na accountability na oversight ya Nairobi County hana kitu. Sasa hiyo tunajua Sifuna hajui Mama Lucy iko wapi. I'm 100% of that. Lakini Sifuna ile kitu najua, ukimuuliza mambo ya ODM anajua A to Z. Kama Secretary General ODM anafaa ajue kitu inaitwa regulation ya duty zake. Kama ni mambo ya ODM, ako na duty za ODM ambazo si za kila siku. Lakini kazi ya Senate, Mr. Speaker, huyu jamaa mimi ananifurahishanga sana. Na muangalie katika komiti ya PAC wakati magovernors wameitwa pale. Kizungu kubwa. Bwana Sifuna, kuwa serious na kaunti yetu. Nimeshangaa sana ati Bwana Sakaja for the past 4 months hajatumia kitu inaitwa development fund katika kaunti ya Nairobi. Ati kaunti kama Narok imeshinda Nairobi na kitu inaitwa county revenue collection na kitu inaitwa county development, hiyo fund ya maendeleo. Hapa Nairobi hakuna kitu hata moja Sakaja amefanya for the longest 4 months. Kitu kingine ya kustaajabisha, nasema hivi, Mr.
Member, rudia, eti imeshinda Nairobi?
Speaker, Katika kitu inaitwa county, inaitwa revenue collection, yes, for the 4 months consecutive. It is sad. Yes. Na ujue Nairobi inafaa, in a single day, Nairobi inafaa kuokota kitu inaitwa 1 billion. Hii pesa ingine Bwana Sakaja anaokota akipeleka wapi kama si utapeli ya UDA? Again, Mr. Speaker, sasa mimi nashangaa ati kaunti kama Narok inaokota pesa na inatumia pesa kushinda Nairobi County. Tukiwa na senator wa ODM, ati tukiwa na senator wakili. Kaunti ingine, Mr. Speaker, nikimalizia, ni kaunti ya Embu. Wacha nitaje hiyo juu iko side yetu. Watu wa Embu, mlichagua bwana anaitwa Mundege, Senator Mundege. Huyu jamaa is a class 6 dropout, hata certificate ya class 8. Mimi nashangaa hata zaidi, kama wakati wa proceedings ya kitu inaitwa impeachment, Mundege hakuwa anajua ni nini alikuwa anafanya. Kaunti ya Embu inapata kitu inaitwa 7.8 B one year. Hiyo ndio allocation ya National Treasury to the county of Embu. Bwana Mundege anajua one, ajui 1 plus 1. Atajuaje hesabu ya kitu inaitwa county ya mwaka mzima? Tukuwe serious na kitu inaitwa counties. Hii devolution ilikuja kusaidia raia ama ilikuja kusaidia Wakenya? Lakini wakati naona masenators mkiwa county, by the way ni county kama 10 na wakati mimi naona senators wakicheza na kitu inaitwa county, naumia sana. Nikimalizia, hii mambo ya demolitions, hii mambo ya demolition ambazo ni za Nairobi City ama hizi za manyumba, tunataka tujue, tunataka tupate clarifications. Kwa nini demolition zimekuwa mingi? Jana nimesoma press release kutoka government spokesman anaitwa Dr. Isaac Mwaura.
20 seconds.
Ametuambia hii demolition haijasimamiwa na serikali. Kama haijasimamiwa na serikali, bwana Senator Isaac Mwaura, tunataka tujue hao Wakenya kama watapata haki yao. Saa hii watu wako nyumbani. Nimepata ujumbe, hizi nyumba zinabomolewa, zinabomolewa kwa sababu hakuna tenant, watu wako nyumbani. Sasa hapa Kayole kuna nyumba imebomolewa na ilikuwa na kama tenant 10 na wako wameenda ushago. Wanakuja baadaye wanapata vitu zao za nyumba zishaenda. Tuko na chief, tuko na county police commander na tuko na administration. Tunataka watu wetu wapate kitu inaitwa security ya kitu inaitwa property zao. Sasa nikimalizia yangu ya mwisho kabisa, Mr. Speaker, Bwana Rigathi Gachagua, Former immediate deputy president ameniambia anakuja hapa hapa Bunge la Mwananchi. Ameniambia from January atatupea feedback. Aliniambia niongee na president wapange mikakati.
Nani?
Anaona vile hata si kama aliniambia si wote, lakini wale kidogo walimsaidia. Aliniambia anakuja kuonea hapa. So tukigojea Rigathi Gachagua, tugojea dia baba, ameniambia atakuja baba before ingie hiyo. Asanteni sana.
Haya, asante sana.